Yes, bana, mambo vipi mwanafamilia wa Rick Media, karibu sana. Ni wakati mwingine tunakutana hapa kupitia Rick Media, tunapiga story na moja kati ya hivi, mimi si mtaja unipige mawe mwisho wa siku.
Yeah.
Nikitumia nikigeneralize kwamba rapper niko sahihi haswa kwa mtu kama wewe hapa Truba.
Upo sawa sana. Yeah, upo sawa sana kwa sababu kilichotuleta hapa kwa sehemu kubwa ni muziki.
Okay.
Kwa hiyo kwenye eneo hili ukisema mimi ni rapper unakuwa uko sawa 100%.
Unajua wale wa boom kubao wanasema hivyo.
Yeah.
Mi rapper nini, rapper mieyusho, mimi MC.
Yeah.
Wewe upo kwenye ulimwengu gani hapo?
Of course, being MCing ni kuwasilisha, yani qualifications, lakini kuwa rapper ni kuwasilisha kwa mtindo wa kurap.
Okay. Okay.
Kwa hiyo MC ni qualifications, lakini kuwa rapper, ukishakuwa rapper mwisho wa siku kulingana na uwasilishaji wako unakuwa MC.
Okay. Okay.
Kwa hiyo yeah, ni kitu poa tu, yani yoyote atakavyoelezea yuko sawa.
Bwana, okay.
Yeah.
Niko na Truba TZ. Huyu jamaa bana na vitu vingi sana. Nimeona juzi kati hapa. Oh, kama masaa machache, ndani ya masaa 24 kuna namna nimekutana content zako mtandaoni nikasema, yo man, lazima afike mahakamani kidogo hapa.
Yeah. Yeah. Yeah, ilitokea namna ya kuambiana ukweli au kurekebishana kwenye maeneo ambayo watu wengine hawawezi kurekebisha au wamekuwa hawasemi ukweli kwa wale rafiki zao ambao kuna vitu havifanyi sahihi.
Okay.
Na kama unavyoelewa, Watanzania wengi tumekuwa tunaishi katika hisia, sio uhalisia. Unahisi nikimwambia hichi kitu jamaa kwa sababu ni jamaa yangu, ingawa hakifahamu vizuri, kuna namna atafanyaje, atareact ambayo sitaki areact kama ambavyo atakuwa. Lakini sisi kwa sababu tunaitazama dunia kutokea mlango wa pembeni, always tunasema ukweli kwa sababu tunafanya vitu vingi vya aina tofauti na tunataka jamii yetu iweze kupata kitu kinachotakiwa kupatikana.
Okay. Okay.
Yeah, na najua kimsingi ambacho unazungumzia ni ile controversial statement ambayo nimeizungumza kuhusu Mwana FA kwa maana ya msanii mwenzangu kwenye hip hop. Achana kwanza na uheshimiwa kwamba yeah.
Kwamba huku kwenye hip hop bado tuna deni naye, maisha yetu ya hip hop yanabaki kuwa yale yale.
Huku bado tunamdai. Yeah, huku bado tunamdai.
Okay.
Yeah, huku bado tunamdai. Yeah, na kimsingi nilisema kwamba Mwana FA ni msanii mzuri lakini sio msanii bora. Lakini nilikuwa nimefanya reference, yani sikuitoa tu hewani. Hapa katikati nafikiri kuna posti yake aliitoa kwamba yeye ni msanii bora, nafikiri ni mwandishi bora, kitu kama hicho alisema, ila alijipa ubora. Lakini tukija kwenye uandishi wa hip hop, Mwana FA haja qualify. Yani unaandikaje? Kwa sababu hip hop ina misingi yake, ambapo hata kwenye uandishi kuna vitu tunavyozingatia. Haijalishi kwamba wewe ni mshairi, lakini ni mshairi wa aina gani? Kwa sababu kwenye hip hop kitu cha msingi tunachozingatia ni vina pamoja na sound, ambao najaribu sana kuelimisha watu, watu wapate hii elimu ili waweze kupata kile wanachotakiwa kukipata.
Okay.
Kwenye hip hop tunazingatia vina pamoja na sound. Kwa hiyo kwenye vina, mara nyingi kwenye ushairi watu huwa wanaangalia silabi, kwa maana zile herufi mbili za mwisho.
Okay.
Lakini kwenye hip hop hutakiwi kuangalia only silabi au zile herufi mbili za mwisho. Unatakiwa kuangalia pia herufi moja ambayo ni msingi wa sound ambayo utaitoa.
Okay.
Kwa mfano, napenda kutoa mifano yangu. Nikisema Troubadour Facebook, Troubadour Instagram. Unawazo share hook, Werobo mikilogram, Instagram, kilogram. Nadhani unaona jinsi ambavyo na sound. Lakini nikitoa mfano wa mwenzangu ambaye ni Mwana FA, labda tuseme kwenye wimbo wake wa Mfalme ule amefanya na Jinako nafikiri. Alisema kuna mstari verse ya kwanza ubeti wa pili. Alisema kama kipande cha mbao cha kwanza kwenye safina, mi ni mtoto wa Mungu nafanya alichonituma.
Alichonituma.
Yaani huwezi kusema safina hapa, msingi wako ilikuwa ni neno I, ni herufi I. Alafu ukasema alivyonituma, msingi wako uwe ni herufi U.
Lakini rhythm ni ile ile tunaipata.
Rhythm tunapata ile ile kwa mazoea, lakini kwa uhalisia hupati rhythm ile. Kwa maana gani? Ukisema safina, yani unaona kabisa hata mdomo wangu una sound tofauti, alivyonituma kama unashuka. Lakini nikisema Troubadour Facebook, Troubadour Instagram, unawazo share hook, Werobo mikilogram, yani hata sound ya mdomo wangu ndivyo ambavyo rap inataka. Na hii lideni sio kwamba wanalo FA tu, wanalo wasanii wengi, lakini sometimes wana perfect kwa kuto kujua. Yani imekuwa kama kufanya sawa wanaotea, ila kuharibu ndo wamezoea. Kwa hiyo na sisi hatuwezi kuruhusu uendelee kuharibu, hapa tutarekebishana.
Truba, tutazungumza zaidi huko.
Yeah.
By the way, mimi naitwa Ricky, tunadhaminiwa na Goldberg. Of course, hii ni bia nambari 1 nchini Tanzania. So kama wewe ni mtu wa vimnyweso, ukutana na Goldberg, jua kabisa unaisupport Rick Media. Kunywa zako kamnyweso hako cha Goldberg kutoka Tanzania, bia nambari 1 kutoka Tanzania, au si wa follow pia Instagram unapatikana kama Goldberg. Of course niko na Truba. Of course kuna mambo mengi sana.
Yeah.
Mimi tuache huko tuko mheshimiwa. Mimi kwenye masuala ya hip hop mwenyewe uzuri ni kuaga mwanafamilia zamani.
Yeah.
Kwa hiyo tutaelewana vizuri kabisa huko.
Yeah. Okay.
Nikiangalia series ya nyimbo zako ambazo umezitoa, mfano kupitia ukurasa wako platform ya YouTube, sawa, una nyimbo 9 ambazo umezipakia mpaka sasa, sawa, nyimbo 9, lakini kuna series hapa nimeona ya nyimbo 3 ambazo kiuhalisia maana yake ni kama vile story ambayo inaendelea.
Yeah. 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 Ina mwendelezo, yeah.
Nikianza Wena Stamina, siku ya ndoa, afu ya pili nikaona yes, umeandika siku 30, sawa, alafu nyingine ikaja tena inaitwa siku ya kunyongwa.
Yeah. Siku ya ndoa, yeah. Na Fid Q. Siku 30, yeah, yeah. Siku ya kunyongwa. Yeah.
Kuna kitu gani hapa behind? Lakini pia nitakuja baadaye utanielezea pia. Tunakuona kama mgeni kwa new generation, lakini inaonekana ni mtu ambaye umeexist kwenye hii game kwa muda mrefu.
Yeah. Yeah. Kwa muda mrefu, yeah.
Nini ambacho kilitokea kwako?
Yeah, kimsingi ni kila mtu kwenye game anaingia kwa mfumo wake au kwa staili yake. Na pia mapokezi ya watu inategemeana na utayari wa game. Kuna muda unaweza ukahisi nimetoa vitu ambavyo ni sahihi lakini watu hawavipokei, kumbe wewe ndio uko mbele ya muda. Sio kwamba umetoa kitu ambacho hakina ubora, ila watu hawako tayari kuvielewa vitu kwa muda huo kwa sababu ya ubongo wao, mapokezi. Yaani sawa sawa unataka kuweka kitu cha GB kwenye memory card ya MB, hakuna namna ambayo kitafanyaje, kitawezekana.
Okay.
Lakini watu wakifanya reference sasa hivi wanakuja kuona kumbe ubora wa huyu jamaa ulikuwa hivi na kimsingi alikuwa mbele ya muda. Kwa mfano, mimi nimetoa elimu inayohusiana na ndoa kupitia story. Tena story niliyokuwa naitoa ilikuwa ni kwenye wakati uliopo unaoendelea, ambapo kimsingi kuandika huo mziki ni ngumu sana.
Okay.
Watu wanapenda kuandika vitu ambavyo vilishatokea na vielezea na mambo kama hayo. Sisi tunaandika wakati uliopo unaoendelea. Nimewaelezea ndoa ilivyoleta changamoto, nikawaelezea madhara ya maamuzi ambayo unaweza ukayachukua, nikaelezea hukumu ambayo unaweza kukutana nayo kwa kufanya maamuzi yako ambayo hayakuwa sahihi. Ila elimu niliyoitoa hapo imekamilika.
Okay.
Na kwenye hiyo series umebaki wimbo mmoja ambao kwa matamanio yangu natamani nifanye na Lady Jaydee, ndo anaweza akakamilisha hiyo story. Umeona? Lakini kwenye eneo linalohusiana na ndoa nimeelezea kwa undani changamoto ambazo zinatokea, maamuzi ambayo watu wanayachukua, lakini madhara pia ya maamuzi ambayo unaweza ukayachukua kama hayatokuwa sahihi.
Okay.
Umeona? Lakini kwenye ukurasa huo wa ndoa nakuwa nimekufundisha mwanzo mpaka mwisho, unatakiwa kuelewa.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo kwenye hilo eneo la kwanza. Na ukizungumzia kwenye hii EP ambayo ninaitoa sasa hivi inayoitwa King of Kings, ni EP ambayo inamzungumzia Mwenyezi Mungu. Lakini ukiangalia jinsi ambavyo nimempamba kwenye maeneo yote. Nimeelezea ukubwa wake, si ndio? Alafu nimeonyesha namna ya kumshukuru. Umeona?
Okay.
Alafu nimeelezea namna ambavyo unaweza ukaridhika kwenye lile lile eneo ambalo Mungu anakuwa amekubariki. Kwa sababu unaweza ukawa unataka zaidi ya kile ulichopewa, kumbe kingeweza kuwa na madhara kwako. Kwa hiyo Mungu anakupa kulingana na uwezo wako wa kumanage kwa muda huo. Kwa hiyo unatakiwa kuridhika kwenye eneo lile lile. Ndio maana hata kwenye kitabu changu ambacho nimekitoa au ambacho naelekea kukitoa, kinasema kuna sura ambayo inasema utajiri ni furaha. Umeona? Kwa maana ya kwamba vile ambavyo umeomba na ukapokea kwa level ambayo unaweza ukakidhi mahitaji yako, tayari wewe ni tajiri. Ulichobakiza ni kimoja tu, kuridhika.
Okay.
Kwamba hapa nilipo niko sawa, niko comfortable, namshukuru Mungu. Yeah.
Ulikuwa wapi Truba?
Niko everywhere. Nipo kila sehemu.
Wanasema just a new kid. Ila mimi nikikuona you're not a new kid.
Yeah. Na mi na album kadhaa, na EPs kadhaa, na mixtape kadhaa. Nimeanza kufanya muziki muda mrefu. Ndio ile hoja ambayo nimeisema kwamba inawezekana material ambazo nilikuwa nazitoa kwa industry watu hawakuwa tayari kuzipokea kwa sababu nilikuwa mbele ya muda.
Okay.
Umeona? Lakini sasa kwa wale mashabiki ambao walikuwa wanajua au wana uwezo wa kudigest kile ambacho tunakisema, wote mashabiki zetu. Ndio maana ukifuatilia hata kwa watu ambao tunakinzana sasa hivi kwenye mitazamo, angalia watu wanaowajibu pale na kuwaelekeza. Wengi ni wasanii Wengi ni vijana wakubwa ambao utashangaa hao wanamjuaje huyu? Kumbe huyu mtu alishatoa products ambazo zilikuwa ni product sahihi kwa hao watu muda mrefu sana. Ndio maana ukidig vizuri utakuja kujua uwezo tunaozungumzia hauna shaka.
Okay.
Yeah.
Nini ambacho kilikukimbiza zaidi usibase na mainstream industry?
Yeah. Na hiyo sikuwa na jibu la moja kwa moja, lakini sisi tunaacha ulimwengu uende kama unavyotaka. Yani mainstream ikipokea tunashukuru. Lakini kama underground wanaridhika na kile tunachokifanya tunashukuru pia. As long as product tunayoitoa inawafikia watu sahihi kwa wakati sahihi, tunashukuru.
Hivi mfano akina Tupac nao wangesemaga hivyo kwamba wanaopokea basi fresh na nini, ni kama vile wewe uliamua kuitelekeza jamii ambayo ulikuwa na uwezo wa kuisave by that time.
Yeah.
Kuitelekeza kwako kumepelekea kutengeneza hawa rappers ambao wako sasa hivi, ambao wengine wewe una terms kama sio rappers sahihi.
Yeah. Kwa products ambazo tulizitoa, sio kwa ujumla wake hazikufika kwa wahusika. Kuna watu ambao walikuwa tayari kupokea kwa jinsi ambavyo product zimetoka walipokea. Ndio maana kwa kipindi cha nyuma ambacho tulikuwa tunauza mwanzoni kabisa, wakati tunauza miziki kwenye hizi social platform au hizi networks ambazo zinauza miziki, sisi tumefanya sana biashara enzi hizo. Yeah, tulikuwa tukitoa product, unakaa muda kadhaa tu unajikuta umeletewa hela mlangoni au unatakiwa kuwithdraw hela zako ambazo zimeingia. Kwa hiyo ile ilitupa picha kwamba kuna watu ambao wanafuatilia. Kuna watu ambao hichi kitu saizi kwao ni kitu sahihi, wameweza kudigest.
Okay.
Hatutakiwi kulazimisha kwa hao wengine ambao bado hawajajiandaa kupokea, kwa sababu ili kuweza kupokea chochote kuna maandalizi.
Okay.
Ndio maana hata ili kuweza kupokea kuta kwenye ujenzi kuna foundation.
Okay.
Kwa hiyo ni kama tulikuwa tunawatengenezea mazingira. Ndio maana sasa hivi tukispit bars watu wanaona, mbona kama jamaa wakali sana, wana style kali, wana misemo mizuri, lakini sio ya leo, ya muda mrefu, hamkuwa tayari kupokea, ila ndio hiyo sasa.
Okay. Okay. Ukiona industry sasa hivi haswa kwenye upande wa rap, naionaje Tanzania? Ina grow au kuna namna imestuck au unaona famba
Industry imestuck.
imestuck?
Yeah, imestuck kwa sababu kama ukiangalia hata jinsi ambavyo watu wana react kwenye vile tunavyovisema, ni kama kuna watu wameshaamini hawa hawataki kuguswa. Wanatakiwa kuguswa kina Young Lunya na nini, hawa ni watoto bado. Hawa msiwaguse. Yaani hutakiwi mtu akimsema Young Lunya kwamba bado ndo anakuwa huyu, achana naye. Tunatakiwa kudeal na hawa ambao walishakuwa muda mrefu, lakini bado wanafanya vitu visivyo sahihi kwenye mziki. Unaelewa? Yaani hapo tunazungumzia rap music, tunazungumzia hip hop. Lakini vitu ambavyo vinakuwa vinapewa sana nguvu ni vitu vya watoto ambayo haijakaa smart sana.
Okay. Okay.
Ili game iweze kukua, wapeni watu wenye uwezo mzuri wa kufikiri, si ndio? Watu wenye uwezo wa kupush mambo yakaenda, watu wenye uwezo wa kujenga hoja zikajengeka.
Hapo hapo Truba.
Yeah.
Ukisema tunawapa watu, unasema kama Darasa alivyosemaga kwamba nimepewa namba ya kucheza afu yani sijui nacheza namba gani, mchezo siuelewi, you understand?
Mchezo siuelewi. Yeah, yeah.
It's like wewe una diss, una criticize hizi nafasi ambazo madogo wa sasa ambao mnaita madogo wamepewa kwenye upande wa rap, in which sio kwamba wao wamejipa, wamepewa, jamii imewatunuku kwamba okay, Young Lunya kuwa pale ulipo sasa hivi unapiga hatua, unashiriki kwenye cypher za Afrika na wasanii wengine wakubwa Afrika.
Yeah. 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 Wamepewa, yeah. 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 Yeah.
Lakini pia wasanii wa zamani inaonekana, sijui kama kutumia term ni sahihi kwamba wasanii wa zamani wanasema mna wivu kwa sababu madogo wana achieve vitu ambavyo nyinyi hamkuachieve huko nyuma.
Yeah. Yeah. Okay. Hatukuachieve. Yeah. Sasa ukitaka kulizungumza vizuri hilo, tunarudi kwenye cypher pia ambayo Young Lunya amefanya, ambayo pia nimeitazama. Pale wewe unaonaje? Kawa mwisho. Kwa sababu hatoshi bado.
Kuwa mwisho hatoshi
Yani kawa mwisho kwa maana kwenye performance.
kwenye performance.
Yeah, kawa mwisho kwa sababu hatoshi. Wale ambao kafanya nao ile cypher, yani wale watu wamfanyaje, wamekuwa. Yani ni size nzito kwenye presentation, kwenye kujiamini, kwenye kuspit bars, kwenye kila kitu, au sio? Kwa hiyo huyu mtoto amejitahidi kufanya kile alichokifanya kwa uwezo wake.
Okay.
Unaelewa? Ndio maana mimi hata kumzungumzia Young Lunya naona kama kwangu yani nakuwa namuonea kwa sababu kwenye generation yake yuko sawa. Lakini kwenda wewe Young Lunya ananiwakilisha mimi haijakaa sawa. Umeona?
Wewe unataka uwakilishwe na nani?
Of course kuna wasanii ambao wangeweza kufanya vizuri ambao sio lazima niseme fulani na fulani na fulani, lakini wapo.
Lakini sasa hao wasanii ambao unasema unatakiwa waiwakilishe vizuri Tanzania hawatuoneshi.
Yeah. Na kimsingi, yeah, kimsingi ambaye angeweza kufanya vizuri pale ningeweza kuwa mimi.
Na mmoja wapo ni wewe tu ba. Mmoja wapo ni wewe, unakubali hilo?
Hiyo No doubt.
Why huonekani kuwa katika ile competition ya watu kukuona?
Iko sawa. Ni kwa sababu ya mapokeo. Yaani unaweza ukatoa product ambayo industry haijawa tayari kuipokea kwa sababu ya time au sababu zingine. Lakini kama hivi ambavyo unaona tuna flood market, tupo, tunakuja.
Okay. Okay.
Au sio? Ingawa tulikuwepo. Kwa hiyo watu wasiangalie hii kama ni attitude ambayo haiko sawa, lakini kwenye hip hop kwa sababu tunataka kujenga misingi na kuweka mazingira yawe rafiki. Hata tunaposema tunapiga hatua tupige kweli, tunatakiwa kudeal na product, usideal na mtu. Na kwenye kila unachokifanya usiongozwe na hisia, ongozwa na uhalisia. Umeona hivi vitu vinatakiwa kwenda pamoja. Kwa mfano, watu watasema jamaa anaongea sana lakini nini yeye anafanya? Umeangalia hiyo miziki tumeizungumzia hiyo ya ndoa. Yote nimejaribu kudeliver au nimedeliver katika namna ambayo kila mtu anatakiwa kupokea. Na kweli watu walipokea. Ila tukija kwenye hip hop ambapo tunafuatilia misingi, nini unatakiwa kufanya, unaonesha ukomavu. Ukiangalia jinsi ambavyo ninafanya sawa pia. Kwa mfano, mimi naweza nikakupa bars 4 ambazo ukiziangalia unasema ukinipeleka kwenye competition I say nakaa sawa. Tunasema silence, control room mixer, music sio violence, mimi ni doctor, we ni mister. Underground round verse kwenye rhythm, upendo unavyo sound ni maternal altruism. Tafsiri yake ni nini? Na deliver, naandika mziki vizuri, alafu una maana. Yaani kuambia kwa nini nimesema kitu ninachofanya ni maternal altruism, maana yake ni kwamba nakupa upendo ambao anaweza kukupa mama mwenye mtoto, kwamba yeye akawa na njaa ila bado akanyonyesha. Yaani kila ninachokifanya kina tafsiri. Ninavyoandika rap naangalia misingi, naangalia utaratibu. Naweza nikakuwekea vina sehemu zote, au sio?
Ila wasanii.
Alafu pia kwenye miziki ambao wakisema haya tunachana tu, haya tuangalie tukitoa elimu tunafanyaje, si ndio? Nasema kuna mziki kwenye hii King of Kings nimefanya na Belle 9. Unasema ndo unaitwa King of Kings wenyewe. Nasema yeah, nasema narudi nyumbani ameniachia mtoto.
Imebeba jina la EP.
Mpenzi amekimbia changamoto, barua ameniandikia amehamia Bagamoyo, naumia moyo, namwachia King of Kings. Nimesoma lakini sijapata kazi, kisa rushwa, kisa uzoefu, kisa connection, toka Masaki kwa mguu mpaka Temeke, mpaka kieleweke, namwachia King of Kings. Hapo sio kwamba tu na deliver katika namna rahisi ambayo utaelewa, lakini ukiifuatilia art na kuwekea vina kote ni bora.
Lakini Truba.
Yaani muda wote. Yaani angalia kwenye kila eneo. Yaani hakosei hata kwa yani hata kwa kushtukizwa hakosei. Umeelewa? Kwenye lile kosa la msingi la kisanaa. Umeona? Ambalo linahusisha uwasilishaji. Professor Jay ni bora.
Hivi mfano, wewe umekuwa kwenye ulimwengu wa hip hop.
Yeah.
Mimi mfano kama msanii wa hip hop afu nikatoka nikaimba zangu singeli kidogo nika flow ndani afu nikarudi, ni sahihi bado inaruhusu?
Uko sawa.
Ni sawa.
Kwa sababu art haikufungi.
So sionekani kama nimevunja misingi hivi.
Kuimba mziki mwingine ikiwa wewe ni mwana hip hop hujavunja msingi. Hakuna msingi uliouvunja, uko sahihi kwenye eneo hilo. Kwa muda ambao unaimba ule tutakutem kama msanii wa nini? Wa singeli. Ila ukislim tena ukarudi huku tunakwambia upo sawa.
Okay.
Karibu kundini. Ndio maana inakuwa hivyo. Na kwenye ubora nikifanya reference hata kwenye mambo mengine. Tunachukulia labda kwenye masuala ya kidini, si ndio? Unakuta kuna watu wanaitwa watakatifu. Hizi ni qualities. Yaani ili uweze kuwa mtakatifu kuna qualities. Lakini tuna maaskofu, tuna mapadri. Sio kwamba sio watu bora, lakini kuna quality zinatakiwa ziendelee kuonekana ili uwe nani? Mtakatifu, ambazo zimesetiwa, zimetengenezwa. Si ndio? Ili uweze kuvuka ukafika level hii, unatakiwa kuwa na qualities fulani. Kwa hiyo kusema kuna quality fulani huna sio kosa. Ndio maana hata kwenye hip hop kuwa mwandishi bora kuna qualities ambazo unatakiwa kuwa nazo ili tuseme huyu amequalify.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Kwa hiyo sio kwa ubaya, ni katika engo ya kutaka kuwekana sawa. Yeah.
Lakini background inasema kwamba we na FA mna share vitu vingi sana, na maanisha kwenye safari yenu ya maisha.
Yeah.
Kama kwenye mbio kitabu chako, mimi mbio yangu sasa inasema kwenye mbio zangu kwamba we na FA mmeshare vitu vingi, pengine inakufanya umuone mtu yuko common sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tukizungumzia kwenye muziki, umeshafanya muziki since way back, wakati yeye mwenyewe pia akiwa anafanya.
Anafanya, yeah.
Yes, na mpaka sasa hivi anaendelea kufanya, japokuwa sio kwenye speed ile ambayo alikuwa anafanya hapo awali.
Alikuwa anafanya, yeah.
Tukija kwenye swala zima la uongozi, wewe pia umeshagombea mpaka ubunge.
Yeah.
So ni kama vile unamchukulia poa kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo umeshare naye na unaweza kumpima kwenye mizani ambayo ushawahi kukaa naye.
Yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah.
Yeah, that's true. Ulishagombania ubunge pia, right?
Yeah, nimegombea ubunge mwaka 2020 Iringa, Iringa mjini pale.
Jimbo gani?
Lakini pia nimegombea nafasi ya uneki viti 15. Kwa hiyo kimsingi mimi ni kijana wa mama. Ndio maana tukihamia upande wa pili wa kuanza kuzungumzia ni nini tumefanya,
Hawa wanajuana.
nikizungumzia ni nini tumefanya kwamba tuna zahanati zaidi ya 600, vituo vya afya zaidi ya 700, si ndio? Royal Tour imeleta watalii wapya milioni 5. Tumeingiza dola, si ndio? Milioni 5 pia au milioni 6, ambazo ukija kuzungumzia kuzileta kwenye T shillings hapa tuna kama bilioni 12, ambapo nikija kuiweka sawa takwimu tunasema labda Royal Tour tumetumia bajeti yake tulitumia kama bilioni 2, lakini kwenye faida ambayo tumeipata kwa msimu mmoja tumepata kama bilioni 12. Tuna faida kama ya bilioni 10 kwa msimu mmoja, na hii faida ni endelevu. I say mimi ni kijana wa mama, yani kwenye serikali yangu vitu inavyofanya pia tunaweza kudeliver.
Una ndoto pia za kuendelea kugombania ubunge au ulishajaribu
Naelewa. 2025 tuko pamoja. Na kimsingi pale pale Iringa, unajua Iringa jinsi ilivyo, sio kwamba mimi nataka sana, ni watu wanataka zaidi.
pale pale Iringa? Wanataka.
Yeah.
Sasa mbona sasa wanakutupa sasa?
Na wananiita mbunge bila posho.
Mbona wanakutupa sasa?
Wanasema mbunge bila posho. Na kimsingi tulivyoanza kugombea mara ya kwanza ilikuwa ni matamanio ya watu kadhaa ambao hata fomu mimi nilichukuliwa, sikuchukua. Wakasema hii karata tunafanyaje? Tunaitupa hii, unatakiwa kutuwakilisha. Lazima tuanze kutengeneza misingi na vitu kama hivyo.
Okay.
Na pia lazima jinsi unavyotaka kufanya kazi chini ya serikali yako au chini ya chama chako unachokitumikia, lazima uwe kuna take baadhi ambazo unazifanyaje, unazichukua ili kuwakilisha, kwa sababu usiwe mtu tu wa kuongea. Na pia kwa nini tuliingia kwenye nafasi hizo? Kwa sababu kuna miradi ya kijamii mingi ambayo tumeifanya Iringa, Morogoro pamoja na Dodoma.
Okay.
Kuna project si tuliifanya ambayo inaitwa Viwanda na Biashara. Mimi nikiwa kama mwenyekiti wa taasisi inaitwa IYDO, ambayo ilitengeneza matokeo ya vijana ambao hawakuwa na ajira wakawa na ajira kwenye viwanda vidogo na vya kati zaidi ya 200. Kwa hiyo ukiniambia uwekezaji naweza nikakuelezea vizuri. Nikikwambia ajira mpya kwa vijana naweza nikakuelezea vizuri. Nikikwambia assistance ambayo serikali inaitoa kupitia SIDO na baadhi ya ruzuku ambazo zinatolewa kwenye kilimo na vitu vingine naweza nikakupa kwa numbers. Unaelewa? Kwa hiyo kuweza kulead na kuweza kutengeneza ajira kutokea mlango wa pembeni, yani taasisi ambayo mmeianzisha, mnairun, mnatafuta funds, mnafanya nini, na watu wanatokea wana kazi za kufanya. Si mchezo. Kwa hiyo watu wakaona sasa inatakiwa utuwakilishe kupitia bunge, kwa sababu kama kwa nguvu yako na nguvu za wadau umeweza kuorganize kitu cha namna hii, vipi kama utakuwa kwenye mwamvuli ambao unahusiana moja kwa moja na utendaji?
Okay.
Ina maana kuna matokeo zaidi ambayo tutafanyaje? Tutayaona. Kwa hiyo kwenye kutoa matokeo kwenye chochote tupo sawa, kwa sababu namba zinazungumza.
Okay. Upo kwenye mwamvuli mmoja na MWANA FA.
Yeah.
Namaanisha kwenye mwamvuli wa hip hop kunaye mwamvuli mmoja.
Yeah.
Kwenye mwamvuli wa chama uko naye, mko pamoja.
Tuko pia.
Mshawahi kukutana, mshawahi kuzungumza, mnafahamiana pia. Unaweza kuona unamjua, labda pengine hakujui.
Yeah, inawezekana namjua, pengine yeye anijui. Tumekutana kwenye vikao zaidi ya kimoja, lakini bila kujua.
Na anajua wewe ndio Truba mwenyewe.
Of course anaweza akawa ajui kwa sababu tulikutana kwa kofia zingine. Yeah. Ambayo sio, na ukitaka kujua kwamba tunavyoelimishana kwenye hip hop haiangalii tunafahamiana au hatufahamiani, as long as tunataka we kujua, na siwezi kukupigia simu nikakwambia kwamba da, unajua pale unaandikaga ngoma vizuri sana, lakini kwenye ubora we sio bora. Kwa sababu kuna watu wengi wanatakiwa kujifunza kupitia hilo. Unaweza kuwa mwandishi mzuri lakini usiwe bora, kwa sababu kuna qualities baadhi hujafanyaje, hujazifikia. Na mimi kwa jinsi ambavyo MWANA FA ni muelewa, ngoma anayokuja, ngoma atakayotoa baada ya hizi interviews ana perfect, kwa sababu kimsingi hip hop ndio inataka.
Okay.
Na muelewa hujifunza, mwelevu hujifunza. Yeah.
Mabomu uliojivisha ni makubwa kwa kweli. Okay, sawa. Kuna kitabu kinaitwa Mbio.
Yeah.
Nimejaribu kukifungua bwana hichi kitabu, nikakuta kwanza cover yake jinsi ilivyo ni kama mtu fulani anakimbia jangwani, afu mida fulani hivi ya saa 11, saa 11, afu huyu amekimbia afu amesimama.
Yeah. Kasimama kageuka. Jioni hiyo.
Alikuwa anakimbia afu kasimama, kitu kama hicho, si ndio?
Yeah. Yeah.
Mbio zake zimefika mwisho, sijui
Ni kama anataka kufanya maamuzi tofauti.
nataka kufanya maamuzi. Okay, sawa.
Either aendelee, abadilishe uelekeo au arudi.
Ehe. Baada ya kufungua nakutana na mbio, kuna 1 mpaka 13, vitu mada mbalimbali ambazo zipo kwenye mbio, lakini page yake nimekuta iko empty.
Yeah. Yeah. Blank. Yeah.
Why?
Kwa maana ya kwamba hichi kitabu kinazungumzia mbio, kwa maana tangu mtu kazaliwa mpaka anakufa, si ndio?
Okay.
Ambapo mbio zangu Sio mbio zako, sio mbio za JR, si ndio? Kwa hiyo kila mtu ana nafasi ya kuandika mbio zake ili tuweze kujifunza kupitia vile ambavyo amfanyaje amepitia. Na kasumba iliyopo kwenye vitabu vingi imekuwa inataka kuelezea hadithi za watu ambao wamefanikiwa tu, na sio tunaona sio sawa, kwa sababu kuna watu ambao wamepush kutoka mwanzo mpaka mwisho kwenye harakati zao na hazikufanikiwa. Na kuna watu wanatakiwa kujifunza kupitia kwa watu ambao hawakufanikiwa, kwa sababu pia wana hadithi za kusimulia.
Okay.
Kwa hiyo vitabu vyetu vingi vimekuwa bias. Kwa hiyo sisi tunautazama ulimwengu kupitia mlango wa pembeni. Tunasema jifunze kutoka kwa watu walioshindwa.
Kimeshatoka hicho kitabu?
Hichi kitabu ndo kinatoka.
Okay, ndio kinatoka, kimeshatoka au kitatoka?
Yeah. Hichi yani ni kama kishatoka. Yani tunavyokitazama hapa hadi wewe umekuwa nacho hapa, ina maana kishatoka.
Okay. Unakiuza kwa namna gani labda upatikanaji wake?
Hichi kinauzwa online lakini pia kina hard copy.
Okay.
Ingawa kwa watu ambao wanataka kujifunza na hawatakuwa na pesa ya kuchangia watapewa, kwa sababu tunataka watu wajifunze kutokea kwenye kitu ambacho tumeamua kufanyaje kukifanya.
Okay.
Kuna sura hapo inasema angalia matumaini ya kununua. Kwa sababu matumaini sasa hivi yanauzwa. Kwa hiyo usinunue kila matumaini, kwa sababu muda ambao unahisi unasaidiwa unaweza ukakuta wewe ndo unasaidia.
Unasaidia.
Yeah, kwa hiyo hilo unatakiwa kulinoti. Angalia hapa nasaidiwa, nasaidia. Ndio maana yule ambao unahisi anakusaidia, kuna muda baada ya muda kwenda unaona kwamba maisha yake yanaboreka ila yenu yanabaki pale pale. Kwa hiyo mnatakiwa kuzingatia, kujua huyu tunamsaidia au anatusaidia, kwa kuwa makini.
Okay.
Lakini chapter ya mwisho au sura ya mwisho inasema usikubali yaishe. Kwenye kila unachofanya hakikisha unapambana mpaka mwisho. Hata kama unachokifanya hakitakupa matokeo chenyewe, kitakuwa ni msingi wa kukurahisishia jambo lingine.
Okay.
Kwa hiyo hakikisha unakitumia chochote ambacho ulikianza kukuletea matokeo.
Okay.
Yeah.
Sawa, kumekuwa kuna maneno mengi sana kuhusiana na kundi la weusi.
Yeah.
Nataka tu nipate maoni kutoka kwako.
Yeah.
Watu wanasema kwamba sawa weusi wanatubeba nini kwenye upande wa hip hop na nini, lakini kama siku hizi wanatoka sana nje ya mstari hivi yani.
Yeah.
Yaani kama hivi sasa tunashindwa hata kuweka mbele pale kama watu fulani hivi wa kutuwakilisha kwenye jina ndo ashajikataga zamani tu.
Wanavunja miko.
Unaambia ukileta huku fresh na kunyoosha, ukileta huku na kunyoosha.
Kaachana na hiyo biashara. Yeah. Yeah.
Mtazamo wako uko vipi juu ya kundi la weusi? Ni direction nzuri haswa kwenye kutengeneza kizazi kingine cha hip hop kwamba watu wawe wasiwe static, waweze kubadilika.
Changamoto waliokutana nayo weusi mpaka kuwa walivyo ni changamoto ya hakika. Hawajawa na uhakika na kile ambacho walikuwa wanakifanya mwanzo kwamba kingewaletea matokeo, ambacho sisi tumeamua kustick huko tukiamini, kwa sababu hapa kinachotuongoza ni imani. Unaamini hicho unachokifanya kitakuletea matokeo. Wao wamekaa wakajitafakari wakaona da, huku hakuna matokeo tutakayoyapata. Kwa hiyo changamoto ya uhakika wa matokeo ndio imewafanya kuweza kutafuta mkate kwa namna nyingine, kwa sababu kinachowasukuma pale ni kuangalia nani atapenda nini, sio nasimamia nini ninachokiamini. Kwa hiyo kinachowasumbua ni changamoto ya hakika tu, ambapo wangeamini kwenye wanachokifanya wanakuwa sawa, kwa sababu sio wenyewe tunafanya hiki hiki, ila tupo kama hivi.
Nakumbuka enzi zangu za ujana bana, nisemaga kauli moja hivi kwamba harakati bila pesa hazisogei, rap ikinishinda sito sita nitaimba hadi singeli.
Yeah.
Wewe jifanye unakaza wala hausogei, ukirudi home umenuna hata mfuko wa kupokei.
Yeah.
Naamini wameishi katika ulimwengu wa weusi.
Yeah, wakuama baada ya kuona yeah, umetoa bars zenye ujumbe.
Yeah. Enzi nikiwa kijana sasa.
Yeah, ambapo sisi tunaendelea na ule ujana ikiwa umri wetu umeenda.
Okay.
Yeah, baada ya kuona mambo hayako sawa, lakini yeah.
Yeah. Kwa wao wameamua kwenda kibiashara angalau.
Wameamua kwenda kimsingi biashara ni nini?
Biashara ni biashara, chochote unaweza kufanya kwa biashara.
Biashara, yeah.
Lakini wao wameamua kwenda
Wameshindwa kuifanya rap yao ile ambayo ni kuwa biashara.
ya kipindi hiko. Okay.
Hiyo hapo tuko sawa. Na tumeshazungumza kwamba muziki unavyoutumia au art unavyoitumia, usiitumie kana kwamba unataka yenyewe ikupe matokeo. Endelea kuiboresha. Tumia art kama ngazi. Tuko hapa mimi na wewe Ricky, tunazungumza kuhusu kitabu, tunazungumza kuhusu siasa. Yaani siwezi nikaivunjia heshima hip hop wakati ndo inanipa hizi nafasi. Kwa watu wengine wako radhi kudisrespect, kuamua kuvunja miko na kufanya mambo mengine, lakini sisi tumeamua kuishi nayo.
Okay. EP yetu tunatoa lini?
EP this weekend. Weekend hii inakuwa hewani.
Okay.
Yeah.
Basi sawa, mimi nashukuru sana mzee wangu. Nataka tufahamu pia tunakupata leo kwenye digital platforms huko tukikuhitaji.
Yeah, Instagram nafahamika kama mstaafu underscore.
Why?
Yeah, mstaafu kwa maana ya kama nilivyokuambia, Tumekuwepo kwenye game muda mrefu, kwa kuna muda tunatokea kukumbusha kama wastaafu.
Okay.
Na si unajua mstaafu anakuwa na qualities zote. Yani nishafanya vyote hadi nikastaafu, yani nimekuwa kwenye utumishi mpaka sasa.
Okay.
Kwa hiyo nina vitu vya kuwakumbusha hata kama ni mstaafu ambao sikupanda cheo. Nilikuwa mstaafu kwenye level yangu ile ile ila hadi namaliza.
Okay.
Lakini nina vitu ambavyo nimeviona kwa walionitangulia kwetu na kwa ambao niliwaacha.
Okay.
Ndio maana tuliuza mziki bila kusikika popote. Tulikuwa tukitoa watu wananunua. Kwa hiyo it's all good.
Okay.
Yeah, kwa hiyo Instagram mstaafu underscore, Facebook Truba TZ pamoja na mitandao mingine Truba TZ.
TZ. Okay.
Ila kwenye YouTube account yangu ndo Truba TZ ambapo unapata products zote ambazo nimezizungumzia.
Okay.
Yeah.
Basi sawa, mimi nashukuru sana kwa time yako bro.
Nikushukuru sana kwa hii nafasi ambayo unanipa, naamini tumetengeneza kitu kikubwa sana.
Pamoja. Bwana, mimi naitwa Ricky na hii hapa ni Rick Media, behind the camera my man KB.
Yeah, bless.